TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.
Ni siku nyingine tena tunakutana tena katika C News, I mean Celebrity News ya Global TV Online. Na siku ya leo kuna moja ambayo tumeipata, tumeikamata. Na ikuarika naitwa Maurad Alpha, karibu sana. Ni siku chache zimepita, nchi yetu imeingia katika taharuki kubwa baada ya upotevu wa mabilioni ya fedha kutoka katika kaunti ya Tegeta Escrow, ambapo tulishuhudia baadhi ya viongozi wakiweza kuwajibishwa. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Profesa Anna Tibaijuka, Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospiter Muhongo, pamoja na Jaji mwanasheria mkuu wa serikali Jaji Frederick Werema.
Kamati imepitia mkataba wa mauzo ya hisa kati ya kampuni ya PAP na VIP na kuthibitisha kuwa Waziri wa Nishati na Madini Mheshimiwa Profesa Sospiter Muhongo ndiye alikuwa kiungo kati ya Bwana Harbinder Singh Sethi wa IPTL na ndugu Rugemalira wa VIP. Kiambatanisho namba 16.
Hao ni baadhi ya viongozi ambao walikuwa wakihusika au waliweza kutajwa kwa namna moja ama nyingine katika kuhusika na sakata hili hapa. Lakini pia tulishuhudia katika hotuba ya Mheshimiwa Rais na wazee wa jiji la Dar es Salaam waliweza kumsimamisha kazi rasmi Profesa Anna Tibaijuka, waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na alisema kwamba
Kwa hiyo tulikubaliana kwamba waziri huyu, na tulishazungumza naye, tumuombe tu kwamba atupe nafasi tumteue mwingine. Profesa Muhongo huyu tumemweka kiporo. Ngoja.
sasa kiporo chake leo kimeweza kuwa rasmi. Sospiter Muhongo ameweza kuachia wadhifa wake rasmi hii leo kuhusiana na sakata la upotevu wa mabilioni ya fedha la Tegeta Escrow.
Sospiter Muhongo binafsi siungi mkono kujiuzuru kwake. Mimi binafsi namuona ni mchapakazi mzuri kwa sababu hata nishati imeshuka sasa hivi na umeme unasambaa kwa kasi nchini.
Kwa jina naitwa Ladislaus Wenceslaus. Kuhusu hili swala la Muhongo kujiuzuru, mimi naona serikali iliingia kitete sana. Kwa sababu gani? Viongozi wengi wanakuwa wanafanya mambo makubwa ya tuma kwa kuharibu pesa za watu alafu na kujiuzuru, ambapo sio kikwazo cha kusema kwamba mtu atakuwa amepata fundisho kwa watu wengine, yani sio kigandamizo kubwa. Kinachotakiwa ni kwamba mtu afilisiwe mali zake, alafu afungiwe kama ni akaunta, alafu.
Hiyo ndio ilikuwa C News ya leo. Naitwa Maurad Alpha. Tukutane tena next time katika C News.